La hasada illa fi ithnataini, hakuna kuhusudiwa mtu ila katika mambo mawili. Kama utakumhusudu mtu, mhusudu mtu kama mawili. Kama kapewa na Mwenyezi Mungu, basi kapewa mambo makubwa, na utakuja kumuona siku ya Kiyama ufalme atakaokuwa nao. Leo hii anaweza kudharaulika na kila mmoja akamwona kama kinyaa, kila mmoja anamtukana na mdharau, lakini ngoja itafika siku. La hasada illa fi ithnataini, mambo mawili hayo kusudiwa hayo. Rajulun, kuna mtu atahu Allahu alqur'ana, Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani kuijua maana yake, kuisoma, kaihifadhi, imekuwa kwake laini Qur'an. Fahuwa yaqumu bihi, akawa anaisimamia kazi yake Qur'ani, ana al-laili wa atrafa an-nahari, katika sehemu za usiku na mchana vile vile. Ama ukimuona mtu kama huyo, muonee maya, tamani kuwa kama yeye na aupite pahala pale. Amepewa kitu kikubwa. Akasema tena Mtume kwenye kauli nyingine, khairukum, aliye mbora wenu, man taallama alqur'ana, alijifundisha Qur'ani, wa allamahu, na akafundisha watu vile vile. Huyu ni mbora sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa kwanza ni huyo, na mwingine ambaye anataka kumhusudi, ambaye kapa kitu bora, basi wa rajulun atahu Allahu mala, ni kama mtu Mwenyezi Mungu amempa mali. Si kama Uislamu unafanya kitu mali haram kabisa hakifai, la, ni kwamba si rahisi mtu kuvuka katika mtihani wa mali, asiwe mtu mbaya, asende kwenye matamanio, asizame katika dimbwi la matope, si rahisi. Kwa sababu innal insana la yatgha, mwanadamu anakuwa jeuri, an raahu staghna, pale anapojiona katosheka na kila kitu, amhitajie nani? Jambo gani yeye litakuwa dhiki kwake, alitaki kwa mtu? Kwa hivyo katosheka anavyojiona yeye, kumbe hana kimoja chenye kumtosha. Kuna wakati utakuja amuona yule msikitu yule ndo mwenye kitu, amtake msaada wa kumuokoa na janga. Wa rajulun atahu Allahu mala, halafu ikawa yeye Mwenyezi Mungu amemsalitishia ala halakatihi, katika kuiangamiza mali yake fi sabilillahi. Hapa kajenga msikiti, hapa kajenga madrasa, hapa kapeleka vitabu, hapa kachimba kisima kwa ajili ya watu, hapa alimradi yeye anaziangamiza mali zake katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Ama huyo ukimuona muonee maya, tamani kwamba na mimi niwe kama yule. Mwenyezi Mungu nipe na mimi niwe kama vile. Lakini habari ya kumuona Karuni katika mapambo yake, qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wakasema wale ambao wamepewa dunia wanapenda zaidi maisha kidunia, wanasema ya laita lana, laiti tungekuwa nayo na sisi, mithla ma utiya Qarun, mfano wa mambo.